It's coming. What is not happening? How are you doing?
I'm good. Good morning, Mr. Odhiambo.
Good morning.
Yeah, I'm here to request for permission tomorrow. Yeah, I need to take my mother to the hospital for chemotherapy.
Okay, have you talked to your supervisor?
Yes, I did. But unfortunately, she declined to approve my request. Yeah, that's why I'm here.
Okay. You said your mother is sick, but you could have talked.
Ah, excuse me, sir. What is she doing here?
Where's the problem?
Young lady, say I gave you some work to do. Unafanya nini hapa?
Yes, you did. However, we had talked about my off day for tomorrow, and you didn't approve it, so that is why I came to the manager.
Do you know that you're supposed to report to me directly? Do you know that?
Jesus, you can give her time to explain herself. What did you say your mother is?
My mother is sick.
Swallowed a cockroach. Oh, eh?
My mother is sick.
Your mother is sick.
Yeah, she has cancer.
Okay, you need.
Why are you looking at me?
And
Did she report the matter to you?
Yes, she did.
But why?
But I told her to do, like, say I gave you that work to do.
Yes, you did. However, you didn't address the other issue about my mother being sick.
And
And I'm sick.
Mkimaliza mtafute, please. Check everything. You can talk. You can talk as women. You take the instruction from her, okay? Hey.
Kindly, I'm the firstborn, and there's no one else who can take my mother to the hospital.
Okay. So, what do you want me to do? Unataka nifanye aje?
I just need permission, a one day permission.
I don't think if that's possible. Because unless tutafute mtu mwingine akuje achukue hiyo position.
Not really. Someone can just step in for me because the other time Wambua was not in and I did what he does every day. So I feel like he can also step in for me.
Msichana hapana. So ndo ukaona ukuje hapa kwa mdosi kuleta hiyo kierere yako? Ha? Kazi unataka kuniharibia pia mimi kazi yangu?
Mi sijasema na kuharibia kazi, sijasema na kuharibia kazi.
Is that what you want?
Ni vile tu wewe umekataa kuni understand.
Eh.
I'm a firstborn. My mother is sick. Haezi jipeleka hospitali. I'm the one who is supposed to do that. The same way watu wengine huwa wakipata issues wanaenda. Juzi ulipatia Ken ruhusa akaenda. Hiyo siku ingine ulipatia Brian ruhusa akaenda. But mimi nikikuomba ruhusa every time lazima ikuwe tunavurutana.
'Cause hakuna mtu mwenye anaweza fanya hiyo position yako.
And
You are the only person mwenye unaelewa, you understand. So if you want me to give you permission uende upeleke uende hosi, then we'll have to replace you basi.
Madam, what do you mean by that?
We don't do that hapa hivi. Sasa it's either ubaki ama ukienda uende tu kabisa.
Lakini madam, nikuulize tu swali moja. Nikiweza gonjeka saa hizi ama nipate greener pastures ama the worst happen.
Mimi usiniambie story.
No, I'm just asking a question.
No, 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 no.
Please give me time.
Just
Nikufe saa hizi, God forbid. Hii kazi itaendelea ama haitaendelea?
mimi usiniulize maswali zenye hazi make sense. So if you want work, it's either you go and do what I gave you to do. If you don't want, you just go home. Okay, msichana?
Madam, unajua hii ofisi si wewe wa kwanza kukaa hapa. Just because wewe una flirt na boss na flirt na wewe, you think you're the final huko hivi.
Aya, aya.
Eh?
Hehe.
Madam, nitaenda nipeleke my mother kwa hospitali alafu unifute. Tutapatana huko nje, utajua mimi si wa kwenu. Wacha nifutwe.
Ukienda tu usirudi.
Tutapatana huko nje kama raia.
Ukienda usirudi.
Nitakulipia vijana wa Kayole alafu tuone. I will come back.
Ukienda usirudi.
I won't leave until you fire me.
Can you just get out of my office, young lady?
Mkishanifuta, that is when I can leave.
Ah, unanipigia makelele mimi.
Na wacha nikuambie, utajua mimi ni na don't usizoe ku mess up with just anyone.
Unanipigia. Aya.
Eh? You messing up with me na hata unijui.
So you're threatening me?
Eh?
Yes, I don't know you.
Yeah, I'm threatening you. Do whatever you wish.
You're a stranger, okay?
I'm not afraid of losing this job. Kwenda huko.
Kaya, get out!
Ai, muangalie.
Young lady, niondokee. Yeah.
Wewe kama si hii kazi, kama si Nyasha ungekuwa hii kazi. Na uko na kiburi hapa na watu tumesoma kuliko na tujapewa nini?
So inakuuma. Inakuuma juu nilipata kazi na Nyash.
Sasa juu hauja struggle, juu haujasoma ndio maana uko na kiburi, unadharau watu wenye wamesoma. Look at you. Wakitoa Nyash kwako hautakuwa na kazi.
Mwangalie. Huyu bosi atakuja kutolewa hapa hivi uletewe mwanamke mwenzako. Nitaona kama utamlamba. Ona venye unaniangalia.
Hautakuwa hapa.
Yeah, I'll be somewhere better. Look at you.
Yeah, get out.
I'm gone.
Just
Let me go take my mother to the hospital.
get out.
I will handle your nonsense when I'm back. Sawa?
Watu wengine hata wana